Lakini kabisa nawaambieni, inawezekana mimi ndo nitafungwa, mimi nitauawa, lakini wengi walioko na kabisa atakapo Rais Samia akinisikia, kuna siku najua atagundua mimi sina uadui na yeye, sina uadui na serikali yake, sina uadui na mtendaji yoyote, na ndio maana mimi hakuna mtu nitakuja kumpiga au kumuua. Hujawahi kusikia wakati wote kwa hasira yoyote na uchungu wote nikizungumza kuna mtu nitakuja kutukana, nitakuja kukuua, nimekuwekea. Hakuna, mimi sina kisasi na mtu. Mimi sina kisasi na mtu, sina mapambano na mtu ya aina yoyote, ya aina yoyote. Mimi naye anayeongea ni ubinadamu ambao pengine hata watoto wako usingependa yawakute kama hayo, pengine wazazi wako usingependa wayakute kama hayo. Na ukumbuke mtoto wa mwenzio ni wako, ukumbuke mzazi wa mwenzio ni kama mzazi wako. Kile ambacho usingependa mtoto wako atendewe ama mzazi wako, kuna haja uangalie na wazazi wa watu wengine wasitendewe. Hoja inayotembea sasa ama swali linaloulizwa mara kwa mara ni Mbarikiwa sasa ameacha kuikosoa serikali au kusema mabaya ya watu, hasa viongozi wa serikali au watendaji serikalini. Jibu ni ndio. Sitegemei kutumia nguvu nyingi sana kusema makosa ya hao watu, kwa sababu moja, hali yangu ya afya hasa nikikaa sio imara, hasa nikikaa sio imara, na kitu ninachokitumia bado sijakifanyia kazi, ili stand inayoitumia kamera, ili walau hata nikiwa nimesimama niifanyie kazi ili inipate sawa sawa. Kwa hiyo cha kwanza ni afya yangu, lakini cha pili ni tunakosoa ili iweje. Tunasema ubaya wa mtu ili iweje. Kiujumla tunasema ubaya wa mtu ili aone jinsi itakavyotokea aibu kwake na kwa wanaowatesa. Ikifika mahala huyo mtu sema usemavyo ndo anazidi kuwa katili zaidi, mbaya wa moyo zaidi, na Mungu anakuwa amenyamaza, habackup kwa njia yoyote. Kuna muda ni kweli unaweza ukakaa chini ukajifikiria kwamba hebu nione njia nyingine ambayo Mungu anaweza akawa ndiye anataka aitumie. Unaweza ukakaa chini kwa sababu nakuta unajaribu kumuonyesha mtu kwamba jambo hili linaleta madhara hivi, litaleta aibu kwako, kwa familia yako, kwa jamii yako, kwa kiwango hiki. Huyo mtu ndo anazidi kuwa na moyo mbaya na kukuona wewe unayemwambia hilo ndiye adui. Kuna kitu nime experience nikiwa gerezani, nikaona heri mtu anayeua mtu red handed, anaua kwa upanga kabisa, anaua kwa ukatili wowote. Unaweza ukashangaa anafungwa miaka 2, unaweza ukashangaa anaachiwa kabisa hivi, anaachiwa. Lakini sio utakaye funga maslahi ya mtu, yani sio utakaye kuwa unagusa, unaongelea mtu aliye na mfereji, unayeziba mkondo au mfereji fulani wa mtu anapopigia, anapolia kwa namna isiyo halali. Hiyo nimeona ni hatari sana. Yaani nimeona ukikuta mtu anakusifu, hawa walioko serikalini, anakusifu ni kwa sababu umemgusa mwingine, lakini wakati huo na yeye kuna kamkondo fulani anapiga, ukikagusa kale kamkondo, yeye anakuwa mbaya kuliko yule hata wa kwanza aliyekuwa anamsema kwamba unafanya vizuri sana kusema ubaya wa huyu. Yaani Mi ni mtu ambaye kipande kikubwa cha watu walioko serikalini, yani wengi huja kusema ise Mbarikiwa, Mungu akutie nguvu, endelea tu baba, uwe tayari likukute lolote, lakini huo ni utumishi. Hivyo ndo waliofanya akina Yohana, akina Yeremia, akina Yesu, akina Mikaya, akina Elia. Yani huo ndo utumishi. Anakuambia hivyo, na yeye kuna mahali anaonea watu, kuna mahali anapiga. Sasa mimi sinaga urafiki wa kwamba tuwe na urafiki na wewe tu kwa sababu namsema adui yako. Mimi nitakuwa na urafiki na wewe kwa sababu na wewe una moyo wa kutopenda, usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Una moyo wa kupenda, unayopenda kutendewa ndio unayowatendea wengine. Urafiki wako utadumu. Sasa ikifika nikagusa na yeye kamfereji kake kara nako kula kwa kupiga, kwa dhuluma, kwa maonezi, nikipiga kare, nimeona hao ndo wanaokuwa wabaya kuliko hata wale. Kwa nikagundua ni kama hakuna ubaya wa mtu nitakaoongea nitakuwa salama. Nadhani mnafahamu. Nikiongea ubaya wa wahubiri, usiwaseme vibaya watumishi wenzio, usiwaseme vibaya watumishi wenzio. Huko nako ni moto tu, mwingine ni moto, na kwenye shida zote zinazokutana nazo wako watumishi wanasema tuko nyuma ya wanaokutesa na tunataka tukutese sawa sawa. Ukinyoka. Alikuja mchungaji mmoja anaitwa Karomo wa TAG. Sijajua mpaka leo kwamba nadhani alitumwa kwa sababu alikuwa anakuja pale gerezani, aliacha kwenda 2019 kwa sababu za maruerue fulani ambayo alisema yalitokea pale. Hajaja kati ya 2019 2020, hajaja toka wakati huo mpaka 2023 mwezi wa 9 tarehe 31. Mimi nimeingia tarehe 29, yeye akaja tarehe 31 ama tarehe 1 mwezi wa 10, ilikuwa Jumapili. 31 au tarehe 1 mwezi wa 10 ilikuwa Jumapili pale. Ndo akaja kwa mara ya kwanza. Picha kwamba alikuwa ametumwa na hii dini, na katika kuingia mle ndani kwamba anaendesha ibada za wafungwa, akakaa na mimi akasema, huko humu ndani humu tumekuweka humu ili ujirekebishe, ukirekebika tu unatoka. Aliongea hayo mbele ya maaskari, na tuliitisha kikao na maaskari magereza, tukaongea, nikamhoji, hivi wa TAG mmekuja kunirekebishamo nini humu? Akasema hapana, sio tunakurekebisha sisi, Mungu sio atakurekebisha. Hapana, rudia kauli yako uliongea mbele ya wafungwa, mbele ya askari magereza. Kuna kitu mnanirekebisha, nikirekebika natoka. Kwa hiyo au huyo namtaja TAG mnaweza mkafanyia kazi, anaitwa mchungaji Karomo. Mnaweza mkafanyia kazi, mlimtuma. Mwingine alikuja anasema sio ni animation ya nini, sasa mlioko gerezani humu ndo wenye dhambi nyingi kuliko tulioko nje. Tulioko nje wote ni wasafi, huku ndo mnatakiwa mhubiriwe injili ya kuokoka nyie wote, tena isema wote, na akiwa anajua mimi niko pale. Sema sisi tuna mwingine huyo, nimesahau hata jina lake, naye ni wa TAG. Kwa mimi kwa haraka haraka pale nijua kile ni kijembe tu narushiwa mimi, kwamba tulioko kule ndani ndio tulio na dhambi nyingi, na kwa sababu kila aliyekuwa anapata nafasi yako ni tukana, alikuwa anapata coverage kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana. Kwa hiyo walikuwa na uhuru, walikuwa na uhuru wa kutukana lolote analoweza kutukana. Kwa hiyo swali, jambo nakwambia, nikwambia nikiongea makosa ya viongozi wa dini, nako wewe unatukana viongozi wenzio, unaongea yani kana kwamba yani hawa wa sasa ni watakatifu. Paulo alimkemea Kefa. Ukumbuke Kefa ndo aliyeachiwa jukumu na Yesu. Paulo anasema nilimkemea Kefa mbele za wote kwa sababu alichukuliwa na unafiki. Paulo anawakemea kina wametofautiana kina Barnaba, wanakemeana, yani kuna maeneo mengi tu ambayo kina Petro wanawakemea kina nani hao ambao walikuwa mitume pamoja. Lakini hii kizazi cha sasa, mhubiri hautakiwi kuongea makosa yake. Ukiongea atakupeleka gerezani wakurekebishe. Ukiongea makosa ya waumini, udhaifu wa waumini, huyu alikuwa shoga, huyu alikuwa mlevi, huyu alikuwa mvuta bangi, ni udhalilishaji. Ni udhalilishaji. Unadhalilisha waumini wako, unajidhalilisha, mnajidhalilisha. Yani hakuna aina ya kosa unalotakiwa kuliongea kwa mtu. Ukiongea makosa ya watendaji serikalini, jambo lolote baya wanalofanya ni Unachanganya dini na siasa. Herode ameonywa na Yohana, Mikaya amemonya Ahabu, Elia amemonya Ahabu, Yesu amewaonya Mafarisayo, amewaonya wanasheria, amewaonya akina Herode, akina Daniel waliwaonya akina Nebukadreza. Kuonya makosa kwenye jamii, kosa la aina yote, kosa au dhambi, ni lile usilopenda kutendewa. Kile kitu ambacho ungetendewa wewe ungeumia. Hilo ndo neno la Mungu, ndo hubiri. Hapana, waombee, waombee. Jamani, Yesu alikuwa na uwezo mkubwa wa kuomba kwa Mungu waokoe watu, lakini alikuja kuongea makosa yetu, ndo tulipoyajua. Kazi ya neno la Mungu ni kupiga kelele. Isaya anasema pigeni kelele, Isaya 58 mstari wa kwanza, pigeni kelele, pazeni sauti kama tarumbeta, wala usiache. Waambie watu wangu makosa yao na Yakobo dhambi yake. Piga kelele, usiache, usiache. Ezekieli 3:17 anasema nimekuweka kuwa mlinzi, ikiwa nitamwambia mtu mwovu kwamba utakufa kwa uovu wake huo, wewe usimpe taarifa. Akifa huyo damu yake nitaitaka kwako. Kuwa mhubiri ni kuongea moja kwa moja kosa la anayefanya kosa ili ajue, kwa sababu Biblia inasema kumwambia moja kwa moja hilo kosa ni kumtoa katika mauti. Katika Yakobo hapa, katika Yakobo sura ya 5, katika Yakobo sura ya 5, Yakobo sura ya 5 hapa anasemaje mstari wa 19 anasema, ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotea mbali na kweli na mtu mwingine akamrejeza, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi. Amrejezaye, sio amwombeaye, amrejezaye, kukuambia uko mbele kuna hatari, hilo jambo ni baya, ni kukuonyesha kwamba mbele kuna mauti, rudi. Biblia ilitaka tuongee, inasema uwe tayari wakati unaokufaa na usiokufaa. Karipia, onya, fundisha kwa uvumilivu wote. Nisome katika Timotheo hapa. Lakini sasa karibu kila sekta inataka kuombewa tu. Serikali iombee, wanapokosea waombee, huyu anapokosea huyu muombee, mkuu wa dini muombee, mwenye dhambi muombee. Maombi kazi yake sio kuomba mtu aache dhambi, ni kuomba wewe upate maarifa au nguvu za kwenda kunena vizuri au kufanya vizuri au kufanya ulivyotakiwa. Ndio kazi ya maombi. Haya, nisome hapa. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Lihubiri neno, sio ombea watu. Utakapokuwa unahubiri neno, karipia, kemea, onya na kufundisha na uvumilivu wote. Nasema hilo neno waliowaletea wazungu, hilo neno, yani wewe ukisimama tu kuhubiri, wito wako ni kuwabariki tu malaya, walevi, waliopola, wazurumaji, kuwatabiria tu baraka, kuwakamatia wachawi wanaowaloga. Mimi watu wa Mungu, mimi neno kwangu ni haya nayofanya. Lakini sasa imeonekana karibu kila napo sema udhaifu na makosa, kwanza akibadiliki kitu. Na mbili, inawafanya kwa sababu kwa mujibu wa Daniel 11, Daniel 11 kuanzia mstari wa 35 pale, 31, 31 kwa haraka haraka ukianzia 31, lakini kama unataka kusoma kwa upana unasoma yote au unaanzia mstari wa 25. Inatajwa kwamba zamani za kuinuka kuwekwa chukizo la uharibifu, kwa sababu chukizo la uharibifu ni ubaya kuitwa wema na wema kuitwa ubaya. Ndio kinachoendelea sasa. Karibu kila anayemwambia mtu mbaya acha ubaya, anaharibu amani ya nchi, anapambana na serikali, ni mkaidi, Anachanganya dini na siasa. Yaani kila anayeongea, anayeonya jambo hili ni baya, kwa sababu nimeona hata mwanasiasa mmoja alipokuwa na anatetea Mbarikiwa hajakosea, alionywa na watu kadha wa kadha. Na we unachanganya utajaribia, unachanganya siasa na dini. Yaani kutetea uharibifu, kusema kosa fulani au mtu fulani aliyekaliwa anayeonewa ni kitu ambacho zinatumika nguvu za aina zote. Huyu mtu asitetewe, asisaidiwe. Sasa ukisoma ile Danieli 11 utagundua kwamba njia pekee ya wakati huo wa chukizo la uharibifu kusimama, ya mtu kuishi, itakuwa ni kumuumiza mtu tu, hasa mtu mwema. Yaani itakuwa ni kupora tu, kupewa rushwa, yaani maisha yatakuwa ni hayo tu, ni kupora, kukalia kila uliye na nafasi fulani. Utakaa vizuri, utakaa salama kwenye nafasi yako ikiwa kutakuwa na orodha fulani ya watu watakuwa wanakufa kwa sababu ya usimamizi wako, hasa watu wema watakuwa wanateseka, watakuwa wanaumia, na atakayetokea kusema kwamba hilo sio zuri, maisha duniani tunapita, hilo sio zuri, huyo atauawa haraka. Ndicho kilichoandikwa hasa ukianzia mstari wa 31 Danieli 11. Ndiyo Yesu aliyosema chukizo la uharibifu, itatokea dhiki ambayo haijakuwepo. Sasa Mbarikiwa, sasa utafanya nini? Huwezi ukasema haya. Kwanza mfahamu, baada ya kuingia gerezani nimeenda kuona eneo, jamii ambayo haina utetezi wa dhati. Yaani katika kukaa kwangu sijawahi kuona mtu ambaye amewahi kukomalia kuwatetea watoto wa maskini ambao wengi ndio waliorundikwa mle gerezani. Hakuna. Na niweke vizuri hili jambo. Ni kweli katika nyimbo zangu na baadhi ya maneno nitakayokuwa nikihubiri mahali popote yatakuwa yanaonekana ni kama nafichua mambo kadha wa kadha yaliyomo gerezani, lakini ukweli ni kwamba ninaongea kwa mbali sana, kwa mbali sana, kwa hadhari kubwa, kwa sababu nimetaka kabla sijafichua yote yaliyomo mule ambayo sio mema, mengine hata tawala zinafahamu yanafanyika na zinajua ni utaratibu, ni sheria na Biblia inakubali yawe hivyo, lakini huenda yalikosa mtu wa kufafanua kwamba Biblia imekubali kuishia wapi. Biblia imeyakubali hayo kuishia wapi, kwa sura gani itatambua kazi ya askari magereza, akiishia wapi ndiyo atakuwa anafanya utumishi kwa Mungu. Lakini huku kwingine nako kwenda ni dhambi kama dhambi nyingine. Hilo jambo ni jambo ambalo nimeliweka kwenye kitabu ambacho naamini mamlaka zitakaposoma hicho kitabu, kwa sababu wana mioyo walitoka kwa Mungu, watafahamu kabisa hata haya kama ni mkoro na alituambia hivi sheria ndio iwe hivi, lakini kwa sasa hata yeye mwenyewe mzungu kula hafanyi hivi, hawafanyi hivi watu, hachukui tu aina hii ya watu ndio ambao itaonekana wanarekebishwa. Kurekebishwa kwenyewe sio huku, naamini ni hilo. Na hata itakapotokea wame mute kwa sura kama hii, naamini kabisa nitakapoanza kufafanua mambo hayo, hakuna mtu atakayesema hii kweli ni sheria ya ubinadamu ambayo wanadamu wanatakiwa waisimamie. Na kwa bahati mbaya sheria, kinachoitwa sheria, unakuta ni kitu ambacho kinampa nguvu tu anayetaka kumuumiza mtu, lakini hakuna mahali kinapombana yeye kwamba na wewe una wajibu huu. Kwa unakuta tu kila anapotaka kumuonea mtu, kudhulumu mtu, kumuumiza mtu, ndo anafungua kifungu cha sheria. Yaani yeye sehemu kubwa mtu aliye kwenye nafasi ya juu kwa mfumo ulivyo sasa hana kosa. Na nime experience kitu kimoja, hata vinavyoitwa vikao ni geresha tu. Vikao kwa sehemu kubwa ni watu wamekaa wanaidhinisha kauli ya mwenyekiti au ya anayekuwa mkuu hapo, na kwamba anayeonekana kuipinga kwanza kabla ya kikao hufanyika kikao, hupitishwa hiyo ajenda na wanaandaliwa watu wa Wa kwamba inatakiwa ukaongee kile ukaongee kile, tutokee hapa. Kwa sehemu kubwa vikao vingi vinafanyika kabla ya kikao. Maadhimisho, maazimio yanapitishwa kabla. Kwa karibu kila alipo aliye juu ndiye aliye na akili kuliko wengine wote, wengine wote zero, na wanatakiwa wayakubali hayo. Kwa hiyo ikifika mahala, experience inaonyesha, ukifika mahala mtu aliye juu kwenye kitengo fulani akikukataa, yani anataka kukuumiza, hawa walio chini hakuna aliye tayari kuacha kazi, hakuna aliye tayari kujihatarisha akutetee. Hao walio juu atasema tunakuumiza ingawa tunajua huna hatia. Sasa swali ni, Mbarikiwa utafanya nini sasa? Jibu ni kwamba mimi nitaigusia jamii isiyoweza kuguswa, yani ambayo haina mtetezi, na hata ukitetea unajisumbua tu, ndo inaweza ikazidi kuteswa zaidi, kwa sababu hakuna anayeweza kukusikiza. Kwanza hakuna anayekusikiza mimi kama Mbarikiwa, kwa sababu mimi ni kama imeshatoka hiyo, yani kama ni mtu ambaye hakuna aina ya malalamiko nitakuja kutoa yatakuja kusikilizwa, na hata akisikilizwa atasikilizwa nikiwa nimeshateswa au kufungwa, ili ionekane sio mimi niliyetoa hoja hiyo, au nitakapokuwa nimeuawa. Kwa sababu moja experience niliona baada ya kusema sana yale, kusema kuhusu umeme Ngorongoro, watu kuonewa, watu kulia, watu kuuawa, haki kutokutendeka mahakamani, mimi nilifungwa. Nilipofungwa akateuliwa Makonda. Makonda alipoinuka akaja kwanza kusema yale yale kana kwamba sasa natatua kero. Akateuliwa Makonda akawa anasema yale yale kwa lugha kali kuliko niliyokuwa nasema. Lakini mimi nimeitwa napambana na serikali, mimi nimeitwa nachanganya dini na siasa. Lakini Makonda anasema e Mungu, e Mungu, anataja Mungu, yeye hachanganyi dini na siasa. Makonda anaenda kuombewa, anaenda kuombewa kwa wachungaji mbalimbali, afanye vizuri yale anayofanya. Hiyo hachanganyi dini na siasa. Anatumia lugha kali fulani ambazo mimi hata nusu hazifiki. Anaomba Mungu, ana hiyo hachanganyi dini na siasa. I say. Kwa hiyo nachojua mimi nikiwa hai hivi, hakuna hata moja nitakaloongea. Hakuna hata moja nitakaloongea litafanywa kazi. Zaidi ya yote litaniongezea hatari mimi nitakutwa na hatari nyingi. Lakini mbili, hata nitakao kuwa na watetea wanaweza wakateswa zaidi. Jibu ni, swali ni, niache nisifanye kabisa, nifanye nini? Jibu ni hili: mimi ni mhubiri ambaye nitafanya kazi ya uhubiri siku zangu zote za maisha yangu mpaka mwisho wa kuishi kwangu, na kazi ya kuhubiri nitaongea ubaya ulivyo na madhara, dhuluma ilivyo na madhara. Nitaongea hayo kwenye nyanja zipi, kwa namna zipi? Kwa sasa mtaniona sana nikifafanua mateso ya watoto wa maskini wanaoitwa wafungwa na mahabusu, ambao wengi wao wanalalamika wameonewa, wengi wao wanalalamika wamesingiziwa, wengi wao uovu wao si kwamba ni mkubwa sana kuliko uovu wa mashoga wanaolandaranda au mitaani, kwamba ni mkubwa sana kuliko hao wanaopora mabilioni. Ripoti ya CAG inatoka inapora mabilioni, inapelekea watu tuanze kujitafuta humu kupata mlo. Ni kweli wamekosa, wapo waliofanya makosa yenye kuudhi yanayohitaji kunyongwa na kuuawa kabisa, lakini kipande kikubwa mle ni watoto wa maskini. Namna yoyote ya kuwekwa mahali ambapo hupataki, haukutakiwa kuwa hapo bila ridhaa yako, ni mateso. Zaidi ya yote kuna tu vitendo ambavyo nimekwambia sitatuweka wazi sana katika kuongea hivi. Nataka kwanza nitoe kitabu, kwa sababu wanasemaga Mbarikiwa, wewe ukiona makosa yetu huji kutuambia moja kwa moja, unasema tu mtandaoni. Sasa nimeona niweke kwenye kitabu, niwapelekee vitabu vile. Someni yale mtakayoona kweli anaongea kibinadamu, niambieni haya tumeakria, tunayakria, nenda kajiridhishe ukitaka, tumeakria haya. Halafu mengine hayo tuendelee kujadiliana kwamba sasa tunapita njia gani.
Kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu na nitabaki hivyo kwa aibu yoyote na kwa mateso yote nitakayopitia. Sasa mimi sitajikita sana. Ukisikia neno sana maana utanionako pia, ila sitajikita sana. Sitajikita sana kwenye masuala yenye manufaa zaidi kisiasa, yani yale ambayo wengi wao wanaweza kaa na pigia kelele kwa sababu yanaweza yakawanufaisha, yakawafanya kesho na kesho kutwa awe mbunge, awe waziri au awe rais. Yale ambayo wote tutakuwa tukionekana tunapigia kelele, umeme katika Ngorongoro wanateseka, mimi nawapa pole na tunaendelea kujipa pole kwa upepo wa umeme huu, sukari kupanda bei, vitu yanavyokwenda hivi, tunajipa pole. Lakini tunajipa pole walao tunakula, tunaenda kulala kwa shangazi, kwa mjomba, tunasafiri kwenda hapa na pale. Wakati mwingine tunajipangia tule nini tukipata kokote kale kakuungaunga. Lakini hivi vyote tunavifanya kwanza vina shukrani, tukiwatetea watu wa Ngorongoro, tukisema kuhusu umeme na nini, tunapewa pongezi na shukrani. Lakini kuna kakikundi hakana wa kukasemea, na hata ukikasemea hakana uwezo wa kukushukuru, hakana mahali pa kukushukuru, na hata kukusikia tu kwamba umekasemea, nafasi hiyo haipo. Na zaidi ya yote, utakapokasemea kanaweza kakapata mateso zaidi, ili kwamba waonyeshe inaonekana kuna mtu ambaye anawasemea, ngoja tuwatese tuone sasa atatufanya nini. Watoto vitu unaweza kakutana watu au asiseme hilo neno lisisemwe, lakini unakuta tu vimateso vimezidi, na huyo huyo tu anayewasemea naye dawa wasemea naye tutamfinya, atapotea, ataingia kwenye 18 hizi 18 zile, ataingia pale na utakuwa ndo mwisho. Mimi naamini nitakufa kinyonge sana. Nitakufa kinyonge, lakini nitakufa nikiwa nimetimiza wajibu. Kwa sasa nimesema nitagusia sana, nitagusa sana eneo lisiloweza kuguswa. Nitagusa sana eneo ambalo wengi hawezi kuligusa, kulikomalia. Na naamini na muamini Mungu kwamba inawezekana sitasikilizwa, nitauawa, nitafungwa, nitakaa kwenye mateso ya siku nyingi, lakini haya anayosema 80% yatakuja kurekebishwa sawa na ninavyoyasema. Na itafika wakati huo anainuka sasa mtu ambaye mnamuinua kwenye mfumo wa siasa, naye anaanza kusema inaonekana sasa tunafanyia kazi kwa sababu rais huyu anasema, mbunge huyu anasema, waziri huyu anasema, katibu huyu si wa itikadi anasema. Lakini wakati pengine tulioyasema mulitutesa, mulituua, mkaua mtoto wangu, mkaniweka gerezani, tukapigwa hivi vitu tunavyoumia hivi, tukapigwa mke wangu, na baadaye bado tu tukawa tunawindwa, na mwisho wa siku lazima tutapoteza tu. Kwa sababu mimi nikiingia gerezani kwa sasa najua tunakuwa nimepelekwa kuuawa, kwa sababu pia na mimi nitaenda kuzikuta namba zinazoweza kusema hey, wewe ulijifanya wewe, sasa ngoja, ambazo hata kama hazipo pale, kokote zitakakoenda zitaongoza watakao kuwepo pale wenye mioyo fulani mibaya, watafanya jambo baya. Nani? Kuna sura ambazo nikienda kuzikuta najua cha kwanza kabisa zitanikejeli mlangoni. Kuna sura za vijana fulani. Najua tu nikienda kuzikuta mahali fulani kwenye zile 18 zile, nikienda kuzikuta zitaniambia umekuja sasa, na mimi nitaziambia tu. Kuna majina nawaachia watoto wangu. Yaani kuna majina ambayo sura fulani hata kama hata kuwepo kwenye kituo fulani, ila yule lazima ataongoza mateso yangu na mauaji yangu. Ataongoza kwa moyo, kwa mioyo ya wale jamaa fulani wale, wataongoza. Na nadhani sasa hivi wamekaa attention kuangalia. Hatusemi moja kwa moja, hatusemi hapana, sitawasema hadharani moja kwa moja, kwa sababu pamoja na ubaya mwingi mlioonyesha kwangu, uko wema mlionyesha, uko wema wenzenu walionyesha. Kwa nataka tuje tukae kitako tu kuyajadili haya, hasa baada ya mapendekezo fulani kama yatafanyika kwenye kitabu ninachokiandika. Sio lazima niwataje, sio lazima niongee, lakini tukimaliza tukapunguza maumivu ya baadhi ya watu, hakuna shida, mengine yatafia humo humo. Ila tu kuna watu najua mtasema umekuja sasa, ngoja tukuonyeshe, na mimi nitakujibu tu, nimekuja kufa. Ua tu. Ua tu, ukiweza kuua, ua tu. Sababu naweza jua siwezi, Gerezani kwa mfumo ulimo mle, mimi siwezi kuishi. Siwezi kuishi mimi kwa sehemu kubwa, lazima nisimame mahali nitembee tembee nilale, nitembee tembee nilale, ndio tiba pekee. Hospitali ndio hizi ambazo tayari tuna mgogoro nazo. Nina mgogoro nazo kuhusu kifo cha mwanangu, na maeneo pengi nikienda naona ni kama pana mwongozo huu, kienda kama pana mwongozo. Mwisho wa siku nimebaki ni wa Mungu tu, nitakayo nikuta naye nikute. Sasa kwa miundombinu iliyomo mle, nimesikia na kisa kimoja kwa mke wangu alipokuwa amekamatwa akalala siku mbili bila sweta, akaja kuletewa siku ya mwisho. Akaja kuletewa siku ya, alikuwa na dawa anazitumia, anaomba zile dawa, anasema hakuna upewi, akaja kupewa karibu siku ya mwisho. Usiku na kote akapewa siku ya mwisho kwamba wanapiga kelele mama atakufa, anasema na afe. Kwa ujue iko ajenda na mkakati wa wanaotaka kufa. Na bila shaka na mimi ninapokaa gerezani kwa yale mateso yale ninayokuwa nayo yale, yaani kuna watu wanaongoja tu siamuue tu, haina shida, nitateseka kiwango chochote kama nikufa na kufa, lakini nakwambia wewe ambaye utasema umejileta sasa, kama ni gerezani au ni sehemu fulani pa 18 fulani umekuja sasa, wewe nitakwambia nimekuja, fanya unachotaka. Huna unachoweza kufanya. Biblia inasema tusimwogopa uwae mwili. Mimi sina hatia brother, mimi sijaua, mimi sijaiba, mimi sijatukana mtu. Kukwambia swala la ubaya unaotenda kesho unaweza ukaja kukurudia. Hili sio uadui. Sio uadui. Kwa najua tu kuna jamaa utanipokea kwa macho fulani, majamaa fulani mtanipokea kwa macho fulani, macho fulani na lugha fulani za kwamba ndo umeingia sasa. Na mimi nitakwambia ndo nimeingia, fanya unalotaka kufanya brother. Nyie watu, hakuna ambaye hautakufa bwana. Ndio, pata posho unaweza kupata, pata pongezi, pata cheo, lakini wote wengine sisi tunakufa tukiwa tumetimiza wajibu wetu duniani. Kama na wewe ndio wajibu kuwatesa watu wema, ndio utapata heshima mahali fulani. Sawa bwana, sawa, sawa, fanya hayo, fanya. Fanya hayo. Fanya. Tafanya nini? Mithali 31 mstari wa 8 anasema, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Mimi nimejua tunawapigania, tunajipigania sisi tunaolia, mpo mnaonipigania kwa kuuawa kwa mtoto, kuteswa hivi ninavyoteswa. Lakini leo hii walau naongea, niko hapa sehemu free ambayo unanisikia. Naweza nikala hata mua, naweza nikala hata andazi la moto, nikala chakula cha moto cha kujipangia kwa uwezo wako utakao kupata kwa kujitafuta tafuta. Lakini yuko mfungwa kule, mtoto wa maskini. Wengi wanalalamika walionewa, wengi wanalalamika walisingiziwa. Hivyo ndio amepigwa miaka 30. Yuko kwenye eneo ambalo sitaki hata kutaja vya ndani vingine vilivyomo. Nimeviandika kwenye kitabu. Niwepo au nisiwepo, mtakuja kusomewa na watakao kuwepo kwenye vitabu. Lakini kabla sijaweka wazi kitabu, nataka kupeleka kwa mamlaka husika. Wanayeweza kuyarekebisha warekebishe, na ikiwezekana hata kwenye kitabu tuyatoe mle. Yanayohitaji mjadala tuzungumze, tuzungumze tunawekaje. Biblia inatambua gereza, inatambua kazi ya askari magereza, lakini haitambui baadhi ya mateso kwamba ni sheria au ni Biblia. Hapana. Sasa imeniagiza ni dili na yule atakayeachwa peke yake, ambaye hatakuwa na wa kumtetea. Katika kwa umeme tupo wengi tunaongea, mpo wengi mnaongea, maisha kupanda na gharama, mpo wengi mnaongea, na mimi nitakuja nitaonekanako huko mara moja moja, lakini kwa sasa nataka nidili eneo ambalo hakuna anayeweza, kwa sababu lile halina kura, halina shukrani, haina shukrani, hakuna atakaye kushukuru na hata kusikia kwamba kuna mtu anawatetea, huenda hawatasikia. Sababu hata nilipata habari fulani ya kwamba wakati mwingine ni kama na redio ziliondolewa zote, na kwenye ukumbuke kwenye masero ya hapa Mbeya hayana hata TV mle ndani. Kwa manaka kishaangalia TV yale masaa mchana mpaka saa 9 kaenda kulala, hana taarifa nyingine. Aidha ziliondolewa redio zote au ziliondolewa baadhi, vyovyote vile. Sasa ujue tu hakuna watakakosikia. Hakuna watakakosikia. Lakini napaza sauti Natoa neno hili kama dua kwa Mungu. Mungu wakumbuke walioonewa, wakumbuke waliofungwa, na hasa ambao hawajakosa. Wakumbuke ikiwezekana kadhia, mateso na maumivu yaliyo ndani yao. Fanya jambo Mungu, mataifa na dunia ipate kujua ya kwamba wewe ndiye unayetawala. Hiyo ndiyo dua na maombi yangu ambayo kwa vyovyote vile yatanitia kwenye mateso na shida. Lakini Mungu, pokea roho yangu wakati wowote nitakapokuwa kwenye mateso na shida hiyo. Nimeteswa, ingekuwa itoshe mateso niliyoteswa, lakini mwisho wa yote nasema mapenzi yako na yatendeke. Kusema yote haya ninafahamu, sema yote haya nafahamu kwamba wakati mwingine alipotokea mtu wa kujaribu kuokoa aina fulani ya jamii, ndipo jamii hiyo iliteswa mpaka ilimuomba mtu huyo kwamba Bwana, acha kabisa kutuokoa, kujaribu kutuokoa, tuache, kwani tumekuomba. Inawezekana mimi nikafanya hiki kujaribu kusema kwa habari ya wafungwa, ndio mateso yakazidi zaidi ya hayo, ila najua ukombozi wa mwisho uko Golgotha. Wakati mwingine mateso yakizidi, Mungu yu karibu na kuokoa. Kwa najua hata watakaopata taarifa, ukiniona popote wanaweza hata wakanichana chana kwa nyembe kwamba wewe pengine unaweza ukawa unazidisha mateso yetu, lakini mimi naamini kwenye usawa. Mimi naamini usilopenda kutendewa usimtendee mwenzio. Mimi naamini kwamba sisi tunaotesa watu wengine, sisi sio wema, sio watakatifu. Ndio maana Yesu alisema usihukumu, usitoe adhabu, kwa sababu wewe una boriti jichoni, lakini unamwambia mwenzio nikutoe kibanzi. Nimeandika hata kwenye kitabu hiyo mada. Tunayo njia tunayoweza kukomesha uovu, sio hii ya kutesa tu watoto wa maskini ndio tunawahenyesha. Ipo njia, nipeni nafasi, nipeni nafasi nifafanue kwenye jamii, nipeni nafasi. Ipo njia tunaweza tukaitumia kukomesha uovu iliyo tofauti kabisa na kakikundi kadogo haka tunakokatesa. Sasa nafahamu kitu kimoja, nikusomee moja historia moja katika Kutoka 5, ambapo Musa alipojaribu kuwaokoa watumwa wanaoteswa isivyo, walimgeuka na wenyewe wakamwambia hapana, tuache Musa, tuache. Sababu mwisho wa siku walikuwa kama wafungwa wanavyokuwa sasa. Usikie Kutoka 5 na namalizia hapo. Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Sitawapa Israeli waende zao. Na mwisho wa siku hapa akaagiza wateswe zaidi, wateswe zaidi. Taka ujue ni wafungwa, basi walikuwa sasa kama wafungwa wanateswa. Mstari wa 14 anasema, na manyapara wa wana wa Israeli ambao wasimamizi wa Farao wamewaweka juu yao, wakapigwa wakiambiwa, kwa nini hamkutimiza kazi yenu jana na leo kwa kufanya matofali kama hapo kwanza? Yaani hapo kwanza walikuwa wanawapa majani, wasema chomeni matofali, wanawapa kuni, chomeni matofali. Musa alipotokea kwamba Mungu amenituma hawa watu watoke kwenye mateso haya waende kwenye nchi zao. Sikwambii watoke wafungwe wote, lakini kuna idadi kubwa wataki kukaa mle kabisa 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 kabisa. Sijui tu, sijui utanichukuliaje, sijui utaniweka mi nani na utanifanyia nini, lakini kabisa naambieni, inawezekana mimi ndo nitafungwa, mimi nitauawa, lakini wengi walioko na kabisa, atakapo Rais Samia akinisikia, kuna siku najua atagundua mimi sina uadui na yeye, sina uadui na serikali yake, sina uadui na mtendaji yoyote, na ndio maana mimi hakuna mtu nitakuja kumpiga au kumuua. Hujawahi kusikia wakati wote kwa hasira yoyote na uchungu wote nikizungumza, kuna mtu nitakuja kutukana, nitakuja kukuua, nimekuwekea. Hakuna, mimi sina kisasi na mtu. Mimi sina kisasi na mtu, sina mapambano na mtu ya aina yoyote.
Ya aina yoyote. Mimi naye anayeongea ni ubinadamu ambao pengine hata watoto wako usingependa yawakute kama hayo. Pengine wazazi wako usingependa wayakute kama hayo. Na ukumbuke mtoto wa mwenzio ni wako. Ukumbuke mzazi wa mwenzio ni kama mzazi wako. Kile ambacho usingependa mtoto wako atendewe ama mzazi wako, kuna haja uangalie na wazazi wa watu wengine wasitendewe. Kwa hiyo sina uadui, mimi naamini tu kwenye usawa. Naamini tu kwenye usawa kwamba yani ulivyo ndo nilivyo. Kile kinacho nikikufanyia utaumia, ndo hicho ambacho ukinifanyia naumia. Tutafute njia ya kuishi pasipo kuumizana. Mimi ni mchungaji. Kwa kipande kikubwa cha waumini walioko hapa kanisani ni vigumu sana kuumizana, na tunaishi vizuri sana. Wanaokuja tu hao ambao watoto wangu kanisa, nikwambia kanisa ni mimi. Kanisa ni mimi, kibiblia kanisa ni mimi, kiserikali kanisa ni cheti. Kwa hiyo kanisa la kiserikali sina, kikosi kazi sina, ila kanisa ni mimi na watu wanaokuja kwangu nakuwa nimewazaa kama watoto. Kwa hiyo hawa wanaokuja kwangu hapa kwa sehemu kubwa wanaishi zaidi ya familia zao. Ni vigumu sana kuumizana. Kuna kuwepo kwa wale wanaokuwa hawajaelewa faida za kumtendea mtu jema ambayo nao wanapenda kutendewa. Lakini baada ya hapo wengi wanakuwa wamenyoka. Tunakula vizuri, tunaishi vizuri, yani hatujapungukiwa chochote. Mali kidogo pamoja na amani ni bora kuliko fedha nyingi pamoja na mafarakano, pamoja na maumizano. Sasa nini kiliendelea? Mateso yamezidi. Kutoka 5 mstari 20. Wakakutana Musa na Haruni waliokuwa wanasimama njiani hapo walipotoka kwa Farao. Wakawaambia, Bwana awaangalie na kuamua, kwa kuwa mmefanya harufu yetu kuwa chukizo mbele ya Farao na mbele ya watumishi wake, mkatia upanga mikononi mwao watuue. Musa akarudi kwa Bwana akasema, Bwana, mbona umewatendea mabaya watu hawa? Kwani kunituma mimi? Kwa maana tangu nilipokwenda kwa Farao kusema naye kwa jina lako, amewatenda mabaya watu hawa, wala hukuwaokoa watu wako hata kidogo. Kwa nafahamu, naweza ninapopigia kelele jambo fulani, ndipo nikawa najihatarisha na kulihatarisha na kuwahatarisha pengine nitakaokuwa nikiwatetea. Na inawezekana na wao wakanijia kama walivyokuja hawa wana wa Israeli kwamba Musa, Mungu na atuamue, kwa nini umeamua kututesa? Sisi tulikuambia tuache, usituokoe na huyo Mungu wako, tuache hata ikiwezekana tubaki tu hivi kwenye vifungo na mateso haya. Kwa wote mnaonisikiliza na mtakayenisikiliza popote, naomba uamini Mungu anaamini kwenye usawa. Wanadamu wote sisi ni sawa. Kama ni swala la uovu, asilimia kubwa ya wanadamu mnaoishi nyie mna uovu. Wengi mnazini na wake zenu kwenye makalio na mnaowaita wapenzi wenu. Huo ni ufilaji. Huo anayefanya hivyo anatakiwa uwawe. Wengi mnafanya ushoga, ni mabahasha au mnazimiwa na wanaume wenzenu. Hiyo mnatakiwa muuawe. Wengi ni wezi nyie. Wengi mnafanya mambo mengi mabaya. Ifike mahala wengi hata mmeshahusika kuuaua watu tu kadha wa kadha. Mimi mtoto wangu ameuawa. Kikundi kikubwa cha watu kimeshiriki kuua. Na mimi mpaka leo ukisema, je, na hao walioua mtoto wako nao tukae chini tupangane njia bora ya kuishi? Mimi nakwambia kabisa kwa macho meupe, kwa moyo mweupe, na wao tusiwafunge, ila tukae chini, tukitaka dunia yote tuanze upya, tutoe idadi fulani ya watu ambao wenyewe tutaweka ni mbuzi wa kafara wa kuwatesa, ili tuonyeshe na sisi tuna magereza. Magereza sikatai, lakini isiweke watu wa aina hii, na isiendeshe mambo kwa sura hizi. Zipo sura ambazo ni kama baadhi yao wana ubinadamu hivi, lakini wengi wao kufanya mambo mabaya na ukatili juu ya mtu, huko ndo anaona anatimiza majukumu, anatroti na kutroti. Yaani anaona tu kabisa, we, sisi mimi ndo meamna bwana. Duniani unapita brother, unapita, unapita. Wewe ndo wewe, mtendee mtu leo unalopenda kutendewa. Kuwa askari haikuondoi kuwa binadamu. Kuwa mkurugenzi, kuwa RPC, kuwa mkuu wa mkoa, kuwa waziri, kuwa rais, kuwa spika, kuwa hakukuondoi wewe kuwa binadamu brother.
Hakukuondoi, bado una wazazi, bado una dada, una ndugu, una watoto. Wazazi wa mwenzio waone kama wazazi wako, watoto wa mwenzio waone kama watoto wako, dada kaka wa mwenzio waone kama kaka zako na ndugu zako. Sijajua, lakini mimi naamini ipo njia nyingine ya wanadamu tukaishi kwa uzuri, kwa usawa, kwa kicheko, kwa raha wote, kuliko hii ambayo baadhi yetu tumewahesabu ni wakulia, wa kuminywa, wa kupigwa, wa kuumizwa, wa kuteswa, wa kufokewa fokewa, wa kukemewa kemewa, wa kukimbizwa kimbizwa. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyaye toka gerezani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri atakayeteswa, heri atakayefungwa, heri atakayeuawa, heri afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno mara.
Mimi nawaambieni, mimi ni mwenda zake. Wengi wenu munajua kwamba ni Mungu aliyeruhusu niwemo gerezani ili niwe kinywa chao. Huenda mupo mtakaochukia sana, na huenda ndipo mukawatesa zaidi wafungwa na mabusu, ama mukaniandama mimi, kwamba akiingia 18 zetu sasa tutamwonyesha maana ya mateso. Lakini.